Sema mdogo kwa sababu tumeudhibiti.
Upo sahihi.
Hata ukiona moshi pale, kwanza wapigie wakati wewe unafanya huduma ya kwanza.
Na hizo simu wewe unazosema ni nyingi, zimepigwa kwenda wapi?
Lakini kwanza fanya mchakato na
Si umeelewa?
Kwa mfano yule mwenzangu pale, yule niliokaa naye pale, anasema natafuta hapa namba ya fire siipati.
Kwa hiyo huyo mwenzako yuko wapi huyu ili tu hebu mwite
Muite yule mwenzako mwe wote pamoja.
Mwingine yuko nani Dar es Salaam, yuko
mwenzako yuko ili tujue, kwa sababu inawezekana unasema unatafuta namba ya fire ipatikane, kumbe unampigia mtu mwingine au namba sahihi hauna.
Acha Dar es Salaam. Huyo Dar es Salaam achana naye. Sisi tunachotaka huyo mwenzako huyo ambaye uko naye.
Twende bwana kwenye.
Sawa, twendeni.
Sababu nilikuwa nauliza kule, umetumia namba gani mzee? Oh, walikuwa nalalamika pale.
Pigia na yule mwenzako. Afande.
Mwingine anasema 111.
Afande.
Sasa 111 ni 112.
Afande. Twende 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 kwenye tukio. Twende kaka.
Sisi tumetoka class, nimeenda masjid, adhana imepigwa, naanza kuswali sunna, mara nashangaa watu wanaanza kusema moshi moshi moshi. Nikatoka, nilipotoka ndo tukaambiwa wote twende pale uwanjani, lakini nilikuwa kama vile nimepata mshtuko, lakini sikuelewa vizuri kama nini, lakini nilishikia ni moshi. Moshi umetokea kwenye bweni, bweni linaungua.
Mimi wakati tukio la moto linatokea, mimi nilikuwa ndani nimelala.
Ulikuwa umelala wapi?
Chumba changu kile pale kiko mwanzo kabisa. Nilikuwa ndani nimelala, yaani nimemaliza kusimamia watoto chai, nikaenda nyumbani, nikarudi. Nimekuja hapa saa 4. Saa 4 nikaingia ndani. Nikaingia kwenye chumba changu, nikarudishia mlango, nikalala. Baada ya muda kidogo kuna mkaka kapanda mweupe, ni fundi wanatengeneza jengo lile la chini pale. Nikasikia wanapanda moto jamani, alikopo ndani. Yule kaka ndo aliniamsha, mimi nilikuwa ndani. Kwa hiyo ilikuwa nadhani kwenye saa 5 inaenda saa 6.
Wakati huo ilikuwa saa ngapi?
Mimi nilikuwa huku ndani na nilikuwa peke yangu, palikuwa hamna mwanafunzi, wanafunzi wote walikuwa shule.
Leo mimi nilikuwa mbali, nilikuwa ofisini wakati tukio linatokea. Nimekuja kwa kuitwa pale na secretary wangu kwamba kuambiwa kuna moto umetokea huku na watu washaanza kuzima. Nikaja nimeshakuta tayari wananchi washaanza kuzima moto.
Mategemeo yangu ni kwamba kabla ya watu kuuona moto wangesikia aidha mlio wa hivyo vifaa ambavyo mmevifunga huko, labda kuna hiyo hali ilijitokeza.
Kwa kweli sijauliza kwa sababu ya kukimbia kuja, sijafuatilia kama zilitoa nani, zilitoa hiyo ishara au hazikutoa. Sababu ukipata tukio kama hili ni kwanza ni mshtuko kuhakikisha kwamba unaokoa hao waliopo hapa wanafunzi. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza nilichokuja kukimbia ni kuhakikisha kwamba watoto wanakaa sehemu salama, ambapo baada ya kupewa yale mafunzo kwamba watoto wanatakiwa wakae assemble, kuhakiki kwamba wote wapo na wazima, nani ana changamoto ili kuweza kusaidia zaidi. Kwa hiyo sikuweza kufuatilia kwamba zile alarm zilitoa ishara hiyo kwamba kuna changamoto.
Majira ya saa 7:17 tulipokea taarifa za tukio la moto kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Margaret Ulio. Margaret Ulio alitueleza kuwepo kwa tukio la moto katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana inayoitwa Kaloleni. Kwa hivyo mara moja baada ya kupokea hizi taarifa, kikosi kilichokuwa zamu kilifika eneo la tukio saa 7:32. Kwa hivyo baada ya kufika hapa wakakuta kuna jitihada ambazo zimefanywa na wanafunzi lakini pia na watumishi wa hii shule, na jitihada hizo ziliwezesha kuzima moto huo ambao ulikuwa ukiwaka katika bweni lililokuwa linajulikana kwa jina la Maka, ile ambalo liko hapa pembeni. Bweni hili ni bweni la ghorofa moja na chumba ambacho moto ulianzia ni chumba cha tatu katika ghorofa ya kwanza. Kwa hivyo na sisi baada ya kufika hapa tukajiridhisha kwamba moto huo ulikuwa umeshaanza na wakati ambao tunafika hapa, jitihada ambazo walizifanya wakazi wa hapa shuleni waliweza kudhibiti na kuuzima huo moto. Kwa hivyo tunachokifanya sasa hivi ni kuendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kujua nini chanzo cha tukio la moto huu. Kwa hivyo tutakapokuwa tumekamilisha taarifa za kujua chanzo, basi tutajulisha chanzo cha awali. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba chanzo bado hatujabaini, tunaendelea na uchunguzi wetu ili kujiridhisha na kile tulichokiona, lakini chanzo cha tukio la moto hili hakina uhusiano wowote na hitilafu ya umeme. Kwa hivyo kuna vyanzo vingine ambavyo tumeweza kuvibaini, tunaendelea navyo kuvichunguza ili kuweza kukamilisha na kujua chanzo hasa cha tukio hili ni kitu gani.